Nimesikia kwamba watu wa mlima wamesema ya kwamba kama ulimpeach, ulihusika palipopote kupiga Gachagua, hawawezi kuunga mkono. Na hii kitu tulikuwa tunaambia mtoto wetu Sifuna ya kwamba hawa watu sisi tunawajua na tunajuanga ajenda yao, hawa mafisi wa hapa hivi, na washajipanga na ajenda yao. Ajenda yao ni waweke huyu mzee mwenye wanaweza control huyu Kalonzo akae hapo for 5 years, alafu another 5 years waweke mtu wao. Na nilisema hapo, na ni watu wakaanza kusema oh, eti wewe unapiga mtoto wetu. Sipigi mtoto wetu. Nilisema ya kwamba mtoto wetu ako na chance ya kuwa rais wa hii nchi 2032 after William Samoei Ruto. Nilisema hapo. Na Mheshimiwa Spika, unaona ya kwamba mtu anasimama mbele ya media, mbele ya wananchi, vijana na wanapiga makofi. Anasema ya kwamba eti yeye hataki Musalia Mudavadi na speaker wa nini wa National Assembly Wetangula anapeana reason ya kwamba hawa watu ni wazee na hakuna kitu yenye wamefanyia watu. Na Mheshimiwa Spika, unakaa chini unaona the same same people. Same same people wanasema hivyo, wanaenda wanasema eti wanaunga Kalonzo mkono. Kalonzo ni mzee, anashinda Wetangula na anashinda Mudavadi. Na hakuna kitu Kalonzo alifanyia watu wa Ukambani. Hakuna. Amejenga jela. Heri Musalia Mudavadi amejenga hospitali ya macho. Unaweza ukatibiwa pale. Lakini huyu alijenga jela ya criminal. Kama wewe ni mnini, ni criminal unaenda huko. Musalia amejenga hospitali ya macho. Sasa wewe alafu unasema eti watu wengine eti ni wajinga. So nani mjinga? Eti unasema Musalia ni mzee, Wetangula ni mzee, alafu unaenda kuunga mkono Kalonzo.
But Kamba communities are not complaining.
Nani mjinga hapo?
Why are you complaining?
Order member.
Nani mjinga hapo?
Member, mkono juu kama kuna swali. Kuja.
Wewe, si usiletee mlevi hapa.
Wewe
Na unajua tuko serious, ukileta hapo mchezo
Wacha nikuinform kidogo.
Kuja mbele ya kamera.
kuja mbele ya kamera.
You see, hivi
Kuja hapa, order member, kuja hapa.
ukianza kusema Kalonzo alijenga jela Ukambani, hatukatai sisi. Lakini why are you complaining and the community it's not complaining?
Yeah, that's good.
Yeah.
Sijaongelea mambo ya Wakamba. Nimesema jamii yetu ya Mulembe ikiongozwa na hawa wakora walinda mwananchi. Hawa wakora walinda mwananchi. Na nikasema ya kwamba Spika, nataka mtu aelewe point yangu. Nimesema ya kwamba kuna group imeletwa hapa inajiita Linda Mwananchi.
na si imejenga
We, si upeane time watu waongee. Wewe hakuna kitu unaweza ongea hapa. Ukuweko tu. Spika, nimesema hivi. Unajua kuelewa. Spika, nimesema hivi. Kuna group hapa imejitoa kwa ODM inajiita Linda Mwananchi. Kuna ukora ukora hapa. Inatembea ikiambia Waluo na Wajaluo ya kwamba hawataki wazee. Na wanahesabu hawa wazee. Wanasema Sifu nani Musalia Mudavadi ni mzee. Wanasema Wetangula ni mzee.
Wetangula
But the same same individual. Na wanasema Wetangula hakuna kitu amefanya. Na wanasema Musalia hakuna kitu amefanya. The same same individual wanatoka hapo wanajiunga na Kalonzo mwenye hata yeye hajaifanya kitu na ni mzee kuliko wale.
yani mzee.
Alafu wanatuambia eti wao wako na akili. Hiyo ni akili.
Wewe.
Yes.
Order members.
Na Mheshimiwa Spika,
Order members.
nikasema hapa ya kwamba
Order members.
kama ni uzee Kalonzo anashinda Musalia Mudavadi. Na Kalonzo amejenga jela, Musalia amejenga hospitali ya macho. Na nimesema hapo. Unaona? Sasa kuna mtu huwezi nipeleka kwa mzee alafu unitoe huku. So nasema na narudia hapa. Pigeni hiyo kelele mnapiga. Pigeni hiyo kelele mnapiga.
One minute.
Speaker. Hawa wapige kelele lakini wanapangwa na hawa watu wa mlima. Na hiyo kelele yote.
Speaker, ni kelele yenye umetumwa na watu wa mlima. Watapiga tu kelele, but still watarudi tu hapa. Na kama wewe ni mtu kutoka Western Region, Western Region imebebwa Wakuria kutoka kule chini uende mpaka kule juu kwa Waluhya, ndugu yangu, the only place yenye tuko safe, the place ya William Samoei Ruto.
Yes. Yes.
Hii place ingine ni ya wakora, watapeli na wakabila. Hii place ya Wamunyoro, na hakuna siku yenye Wamunyoro, hakuna siku yenye Wamunyoro atasimama na aunge mtu kutoka Western Region. Hakuna. Na ashajipanga na amejipanga na Kalonzo na ni mzee na hakuna kitu amefanyia watu. Alafu wewe unakuja hapa kuniambia hapa eti Musalia ni mzee.
Alijenga jela.
Wewe Musalia amejenga hospitali ya macho.
Na amejenga kampuni ya majani chai.
So Mr. Speaker, nikimalizia si Sabatia.
Order, members.
Speaker, huwezi kuwa heckler, hakuna mkono umebeba. Mtu kama huyu mtu anawestia time.
Sio nawezia mtu time sana. Ongea umalizia. Hakuna nafasi tutakupea.
Control huyu mtu.
Bwana, mnatujazia simu. Speaker, control hii crowd yako.
Bwana, namaliza bwana.
Malizia, malizia.
Wewe, hii ni bunge bwana. Hii ni bunge. Kama kitu inakuuma inua mkono.
Msitaje Arsenal hapo.
Hujainua mkono.
Hapa unawekwa
Wewe ni kuweko luna yako hapa hivi. Bwana, heshimu watu bwana.
Bwana, huyu jamaa si anatujazia simu bwana.
Heshimu watu bwana. Kuna mkono umeinua hapa. Heshimu hapa watu bwana. Hii ujinga muachane naye hapa hivi.
Order, member. Speaker, endelea.
Speaker, endelea.
Malizia, malizia.
Na speaker, kuna watu wanapiga piga hapa kelele. Eti wanaweza piga mtu.
Kwanza kulumalizia.
Na hao watu ukitoa tu video yenye vile wananyoroshwanga kwa hii floor. Walipigwa pale kwa ukuta baya sana. Lakini wanakuja hapa kutishia hapa watu. Yes. So sijataja jina yako. So sitajaja, sijasema ni wewe inakuuma.
Wajataja wewe.
Kumbe wewe ni ulikula kofi.
Tangu lini akaona Wakamba wakizeeka, Mr. Speaker? Kitu ya kwanza, Kalonzo ako 72 years, Mr. Speaker. Kalonzo ni kijana baruba. Kwetu Ukambani mtu wa 72 years, Mr. Speaker, huyo ni kijana. Kweli kweli. Hey, juu mimi mwenyewe ukiniangalia mimi ni kijana na niko 40 years, Mr. Speaker.
Hey.
Asante sana, Mr. Speaker.
40.
Hey, niko 40.
Hey.
Nataka niingie kwa mada haraka haraka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwanza mtu anadanganya Kalonzo, mtu wa Western, Mr. Speaker, akisema Kalonzo hajafanya kazi Ukambani, awache sisi tuseme Kalonzo hajafanya kazi Ukambani. Hiyo jela alifanya, alijenga, Mr. Speaker, hiyo jela peke yake kuna vitu mingi. Kwa nini wanaletanga tu jela peke yake ndio alifanya? Kuna vitu mingi Kalonzo amefanya Ukambani, Mr. Speaker. Kalonzo akianza kuwa kiongozi kulikuwa na shida mingi Ukambani. Shida ya maji, Mr. Speaker. Kalonzo akiwa vice president, Mr.
Mpe nafasi aongee.
Speaker.
So we ni Jaluo na unakataa.
Mimi ndio najibu. Mjaluo unajibu na hujavuka hapa Cabanas, Mr.
Ndugu yangu.
Speaker. Mimi Ukambani yote naijua, Mr. Speaker. Na zile area ziko na changamoto Ukambani, Mr. Speaker, ni zile area ngumu kama za huko Mwingi, Mr. Speaker. Na ndio nataka kuambia wale viongozi saa hii wanajiita wako one term Ukambani, Mr. Speaker. Kwa nini wao wako kwa tu, wanalia two term, Mr. Speaker, na hakuna hawawezi, sioni mtu yeyote akina Mutuse wanaambia President Ruto tutobolee maji Ukambani, Mr. Speaker. Wao elimu yao wanakuja wanajifunika ati Kalonzo hajafanya kazi. Ni sawa. Ile maendeleo Kalonzo alifanya, hiyo kidogo ndio tunapenda huko Ukambani, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mluhya saa hii huyu Mluhya ametoka kwa floor anasema Mudavadi ati huwezi kombea Mudavadi na Kalonzo. Mr. Speaker, kwa uongozi tukiweka Mudavadi hapa na Kalonzo, Kalonzo ni wa maana sana kwa hii nchi ya Kenya.
Kweli.
Kalonzo amepigania hii nchi sana, Mr.
Hiyo ni ukweli.
Speaker. Kwa hivyo mimi kwanza nataka kuambia watu wa Western na Nyanza kwanza waheshimu Wakamba.
Diplomacy.
Kabisa. Tumesimama na kiongozi wenu 15 years. Kwani 15 years ni mchezo, Mr. Speaker? Kwa hivyo mimi nataka kuongea hivi. Kwanza tuheshimiane ndio tuende kwa njia moja. Sawa, Mr. Speaker, nimetoka hapo. Nikikuja kwa hii mambo ya Matiang'i, Mr. Speaker. Kitu ya kwanza nataka kuambia Ruto hivi. Kama Ruto ako sure atashinda uchaguzi, Mr. Speaker, aache kuwekea viongozi makesi. Kesi za uongo ziache kuwekwa.
Order, order, member, kuna swali.
Leta swali.
Mzee, umepewa nyundo.
Control makesi.
Asante sana Mr. Speaker.
Songa karibu.
Ile swali yangu ni kwamba memba amesema Kalonzo ni mtu wa maana sana hii dunia,
Oya, karibia mic.
Hey.
hii Kenya. Nataka kuuliza memba, 207 wewe ulikuwa hapa ama ulipiga kura?
Hey. Hey.
Uliona vile Kalonzo alibehave ama alifanya namna gani 207?
Asante Mr. Speaker.
207, si ndio?
Mr. Speaker, wacha nijibu Kalonzo 07 alikuwa kwa uchaguzi.
Alibie.
Alikuja namba 3, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi sioni venye member anaweza sema ati Kalonzo alibehave. Alibehave namna gani? Kalonzo alimaliza namba 3 na kumaliza namba 3 alifanya chenye viongozi wengine wanafanyanga, Mr. Speaker.
Correct.
Hey, tukiangalia siasa za Kenya, Mr. Speaker, tunajua mahali zinaendana. Kwa hivyo kama Kalonzo alienda kwa government kusaidia Wakamba, hiyo tunakubali. Iko tu sawa.
Iko sawa.
Raila amekuwa akifanya handshake after kushindwa, Mr. Speaker. Na hakuna mtu anaongeanga, hakuna mjaluo anasemanga kwa nini umeenda umefanya handshake. Kalonzo wakati Kalonzo, unajua mimi nimeona watu wanakataa Wakamba tuingie kwa government. Juu wale watu saa hii wako kwa government, hii wanajiita wako kwa tuta. Hawatetei Wakamba, Mr. Speaker. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, Mr. Speaker. 2027 Wakamba tunaenda kuwa kwa government, iwe ni upande gani tunaenda kuwa kwa government.
Correct.
Hakuna venye tutakaa kwa nje ya government 15 years plus tena zingine 5 years.
Hapo sawa. Kalonzo for rais.
Hey, Kalonzo for president, Mr. Speaker. Na tunataka kusema hivi. Watu wa Nyanza wote mimi naomba hivi, Mr. Speaker. Tukiangalia kwa viongozi wote, unajua usiangalie kiongozi na ukabila. Kwa nini sisi tulikuwa na support Raila? Tulivuka hata watu wa mlima tukaenda Nyanza, Mr.
Ni ukweli, waambie.
Speaker. Tungekuwa na ukabila hatungeenda tu support Raila. Na alikuwa anatupenda. Kura zetu zote zinaenda kikapu moja. Kwa hivyo nataka kuambia watu hivi. Kama hawana ukabila, Mr. Speaker, to support Kalonzo. Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Yule mtu anaweza toa President Ruto ni Kalonzo na Sifuna. Hawa watu wengine tukae nyuma tupeleke hii kitu nyumbani. Asante sana.
Nitaenda kwa mada direct. Mambo na Sifuna na Gachagua. Venye Gachagua ama watu wa Mount Kenya wanasema mwenye alijua wakati wa impeachment ya Gachagua wasiende huko kutafuta nini kura. Nataka nimwambie Sifuna. Sifuna, dalili ya mvua ni mawingu. Sasa iko hivi, mambo na linda wananchi, musi expect hata mkiwa kwa meza mkuwe mkidiscuss, mkiweka Gachagua kwa hiyo meza, chochote mutadiscuss kwa hiyo meza itakuwa paralyzed. Ya kwanza, wewe Sifuna ulikuwa karibu na Raila Amolo Odinga, siasa yako inaonekana kwa hii Kenya yote inaelekea mahali Raila baba alikufundisha, lakini kwa saa hii tumeona umesukumwa mpaka kwa ukuta, utachomeka. Biashara yako ya hii Kenya, politics yako imebaniwa kutoka leo. Na ile speech Gachagua alisema jana, na hata saa hii bado inaulizwa ama inasemwa, wenye walikuwa kwa hiyo table discussion about impeachment, please forget about mountain voting. Hiyo nimetoka kwa hiyo Gachagua. Ya pili, katia Matiang'i sijui what. Matiang'i tafadhali Okengo, angalia venye unazarudisha kutoka 2017. By the way, ulitupiga tiaga sana. Kwa saa hii sioni kama kura yako itatoka kule Nyanza.
Hey,
Ya pili, tafadhali mambo na samba, ukiona mambo na samba itakungusa kidogo.
unaongea mbaya. Asamba.
As a president, Samba bwana, samba. Tumesema samba. Okay. Okay. So, wewe nyamaza bwana.
Venye utajibu. Namalizia.
Speaker bwana si control hawa.
Tunasema hivi, tumeona rais ako na vision. Hata saa hii tunaona anapita mambo na 20 2030, tunarukia 20 2060. Hatuna shida na hiyo bwana rais, lakini tunauliza usipotu involve kama common wananchi kwa hizo discussion mambo na sijui project gani, utakuwa ukifanya vitu iko opposite na common wananchi, hapo tunalilia.
Jaluo Homa Bay.
Lakini mimi najua wewe ni one term, two term, two term, two term. Wewe ni two term rais. Hiyo ni confusion ya saitani. Hiyo ni confusion ya saitani, haina shida. Okay. Ruto ni two term. Ruto ni two term. Mwenye alikupea maji ya kukunywa kwa hiyo kusuli, please, labda aliweka kitu ingine, but najua uko sawa. So namalizia hivi, rais, kwa hii Kenya mzima, kwa hao president wote wametoka kwa hiyo kiti, rais, wewe ndio umefanya kazi mpaka saa hii, mpaka saa hii tunajua viatu inapunguzwa aje. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza naweza kusema hivi. Hii ni Kenya na sisi wote ni wa Kenya. Hata hii nchi ikiharibika, sisi ndio tutakuwa affected. Kitu ya kwanza nataka kuambia hivi. Kijana ameongea hapa, amesema upende mwenzako, ni kweli. Lakini kuna wengine hapa hata ni watu wengine tofauti sana. Mambo ya Gachagua. Gachagua, mimi nataka kuambia namna hivi. You are a tribalism man. You are a tribalism totally. Hata wakati ambao ulikuwa unaapishwa 2022, hiyo election ilipita hiyo, haukufaa hiyo kiti kwa sababu wewe mwenyewe hata huna nyota ya kuongoza hii nchi. Umejificha nyuma ya tent, unasema wewe unajua vizuri sana vile Raila Amolo Odinga aliuliwa. Nataka kuuliza, do you have an evidence to produce? If you have an evidence to produce about the death of Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, then you can proceed upeleke kotini, kuna maloya mwenye ulikuwa na ushahidi na yeye ashtakiwe. Wacha kuchochea inji Gachagua. Mimi nataka kukuambia for free, wacha kuchochea inji. Alafu wewe unasema ya kwamba ati oh, kila siku wewe ukilala una mention Mheshimiwa Rais. Oh, unamchunguza tu amefanya hiki, amefanya hiki. Nataka kuambia wale watu ambao wameegemea mrengo inaitwa one term. You are heading nowhere. You are heading nowhere. In fact, you are failing. You are sitting on a sinking boat. You are failing. Mimi nataka kuambia hivi for free. Sisi tukiwa kwa two term 2060, Mheshimiwa Rais amesema everybody here he deserves a good dream. Hakuna mtu mwenye ambaye hataki maono, na kama wewe unataka tu kuzidi kukaa kwa hii dunia, akili yako inaishia tu hapo. Lazima upige hesabu ya mbele. Sisi tunajua Mungu atatufikisha hapa na tuko na hope, na rais amepiga mahesabu akajua ya kwamba tutafika 2060 na maono mzuri. Wakati ambayo ukuta ya Yerusalemu ilikuwa inajengwa, kuna wale ambao walikuwa wanasema oh, haiwezi kujengeka, oh, haiwezi kufanya namna hii, oh, walikuwa wanapinga. Leo hii kuna vipofu wako Kenya hii ambao wanatembea wakiangalia hii Kenya mzima kwa kila kaunti, kuna affordable housing inajengwa ama haijengwi? Talanta Stadium iko ama hakuna? Mr. Speaker, let me remind you, for the first time since independence, Gor Mahia wamecheza viwanjani, hata Katenga amekufa akiwa maskini. For the first time, Mr. President has supported that agreement 2 billion each. Hakuna mtu ametoa, kutoa ni moyo. Wacha nikwambie for free, kutoa ni moyo. Na hata wewe huwezi kutoa kwa jirani. Lakini Mheshimiwa Rais, for the first time kuna watu wameingia mpaka State House, wameenda kukula mchele huko. Mnataka mfanyiwe nini?
Umepatiwa.
Sisi tukiwa hapa, mimi nilikuwa kama Wingo na support Mheshimiwa Rais kabisa, kwa sababu ninaona ile kazi anafanya. Anafanya affordable house, watu wanapata kazi, watu wanaenda kazi mtaani. Hapa.
Wewe ni mzee mwerevu kushinda umarika zako zote.
Mathayo, kitabu ya Mathayo inasema ya kwamba nilikuwa mgonjwa, ukafikiria kubadilisha NHIF, ukatengeneza SHA inafanya kwa kila mtu. Nilikuwa sina nyumba, ukafikiria nikakuja nikakutengenezea affordable housing, niko na nyumba. Nilikuwa na shida na chakula, ukafikiria vile unaweza tengeneza mbolea ndio watu waende kulima, wengine ninajua mpendi kulima, wakapata mbolea waende kulima tupate chakula. So tuko na rais mzuri ambaye anaendanga kanisa, hatupatishi sisi watu wa tuta, tuko na imara ndio tumesimama.
Affordable house ni una kanyumba nyumba.